Viongozi wa Yanga wanafanya usajili kwa mihemko. Yule anahitajikana nani? Ungekuwa ni wewe, nimekuuliza wewe, ungekuwa wewe ndo kiongozi wa Yanga, yule Mwenda ungemsajili? Yule Mwenda kweli wa kucheza Yanga?
Kwani Mwenda ana shida gani?
Mimi nataka nikuulize, Mwenda kwa wachezaji waliopo pale, yule wa kucheza Yanga? Yaani mwanangu mimi naona kama ananichosha, tu muachana na hivyo vitu.
Inakuwaje?
Shwari.
Habari za wakati huu?
Safi bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Peter Emmanuel.
Usajili wa Israel Patrick Mwenda utaenda kuinufaisha kitu gani klabu ya Yanga?
Mimi nataka nikuulize kitu kama wewe hapa ni mwandishi, ungekuwa ni wewe kiongozi wa Yanga, yule Mwenda kweli wa kucheza Yanga?
Kwani Mwenda ana shida gani?
Mimi nataka nikuulize, Mwenda kwa wachezaji waliopo pale, yule wa kucheza Yanga?
Yanga wamefanya makosa kumsajili Mwenda.
Makosa makubwa sana, kwa sababu mafullback wapo wangapi?
Kuna Boka.
Kuna Boka, kuna Kibwana, kuna Yao, kuna Kibabage. Hata Kibabage mwenyewe hafai kucheza Yanga, wala huyo aliyemleta hafai kucheza Yanga. Leta wanaume. Mtu akisimama anasimama kweli. Wewe kumleta yule unamuona Yanga Simba pale. Alifanya kitu gani pale Simba?
Kwani usajili wa Israel Patrick Mwenda hauwezi kwenda kutibu chochote kwenye kosa Yanga?
Yaani kaka pale, yani pale Yanga imeenda kuzikwa, yani imeenda kuzikwa.
Sababu gani ambayo inakushawishi kusema hivyo?
Sasa mimi nikuulize, Israel Mwenda ni mchezaji wa kawaida sana. Yaani ni sawa sawa unaenda bar, unaenda kunywa rokobia bro. Huwezi kuchukua mchezaji kama Israel Mwenda unamleta Yanga. Yule mchezaji mdogo sana, atakiwa acheze hata Pamba huko, ligi daraja la kwanza, sio kucheza ligi klabu ya Yanga.
Ndani ya msimu mmoja tumemwona Mwenda akisaini Simba, akavunja mkataba, akaenda Singida Black Star, sasa hivi yupo kwa mkopo Yanga. Hauoni kwamba ni mchezaji ambaye anahitajika sana na klabu kubwa kutokana na uwezo wake?
Anahitajika wapi bana? Viongozi wa Yanga wanafanya usajili kwa mihemko. Yule anahitajikana nani? Ungekuwa ni wewe, nimekuuliza wewe, ungekuwa wewe ndo kiongozi wa Yanga, yule Mwenda ungemsajili?
Kwa bahati mbaya mimi sio kiongozi wa Yanga.
Ndo sasa nakuuliza wewe, ungekuwa kiongozi wa Yanga, yule Mwenda ungemsajili?
Mpaka amesajiliwa na Simba, akasajiliwa na Singida, mpaka viongozi wamemuona, basi itakuwa na uwezo mkubwa.
Hana uwezo wowote bro. Hata mimi nikifanya mazoezi yule Mwenda anishindi chochote. Mimi nakwambia, nikifanya mazoezi mimi mwenyewe yule Mwenda anishindi chochote.
Kwa hiyo uwezo wa Mwenda ni mdogo sana katika kosa.
Kaka, tunauziwa jezi bei ngumu sana kuliko kitu chochote. Hela zinapelekwa wapi? Watuletee wachezaji wa kufanya kazi ya maana. Sio unatuletea wachezaji kama yule. Sasa anategemea nini? Yaani mwanangu mimi naona kama ananichosha. Tu muachana na hivyo vitu.
Mwenda hafai.
Mimi kama vipi hata Yanga anaweza akaacha kushabikia kwa muda kidogo. Mpaka waleta wachezaji wa maana. Sasa Mwenda anafanya nini kaka? Mwenda kimataifa anatusaidia nini? Hata ligi kuu ya ndani mwenyewe hasaidiki chochote. Anasaidia nini?
Mwenda hafai.
Hafai, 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 akacheza timu ndogo huko bana.
Sasa shida ya usajili kwani unafanywa na nani?
Viongozi wa Yanga wanafanya usajili wenyewe, wanawapa watu chakula tu, hamna kitu chochote.
Aliyemleta Mwenda si aliyemleta Boka?
Aliyemleta wapi sasa Boka mwenyewe yule, si bora mrudishe Lomalisa. Sasa yeye Boka na Lomalisa, ukipewa Lomalisa na Boka unamchukua nani?
Huyu ambaye anakimbia mpaka mwisho wa uwanja.
Yule kukimbia, kwani kisina si kweli nakimbia hivyo hivyo hamna kitu. Kwa hiyo wachezaji nanili, unasajili watu wanaokimbia kimbia, wachezaji wa mpira.
Lakini bani Mwenda amekuja kwa mkopo.
Sawa kwa mkopo kaka, lakini kwa mkopo si analipwa na klabu zote mbili, analipwa na Yanga na Singida. Sawa, lakini unamleta mtu pale aje kucheza nafasi ya nani?
Kuna majeraha yanawasumbua Yanga.
Gani? Leta mtu ambaye ukiona akisimama sehemu atasimama mbadala wa mtu. Sasa kwa mfano namba 2 anacheza nani pale Yanga?
Yao yao.
Yao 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 na mbona nili pale nani unaweza kumpanga? Ungekuwa wewe kocha unampanga nani?
Yao yao anaumia sana.
Anaumia sana. Leta mtu ambaye anamzidi Yao Yao kuliko yule. Yule na Yao Yao, Yao Yao anajua mpira kuliko yule.
Ni kweli kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili unaweza kupata mchezaji mzuri?
Wachezaji wapo wengi sana bro. Wapo wengi sana. Wapo wengi hata huku Tanzania. Kuna mafullback wazuri sana kuliko yule pale.
Tumalize kwa kusema kwamba Mwenda hafai.
Mwenda hafai. Alafu kingine cha mwisho, kwa nini sisi viongozi tunatukana mitaani? Kwa sababu wachezaji wanawachwa na Simba, sisi tunaenda kuchukua. Kwani wachezaji wengine hawapo kaka? Viongozi kama wananisikia, yaani kama ni bora atafute mchezaji kutoka huko, lakini sio mtu anachona Simba ndio anaenda kuchukua. Maana yake ni nini?
Bwana asante sana.
Karibu sana.